Nataka kunena neno ambalo limekuwa likizungumza ndani yangu, na wakati ambapo nilikuwa nimelala, neno lilinijia usiku na nikasikia ya kwamba hili ndilo neno ambalo Mungu anaweza na anataka tukaweze kujifaidi nalo mchana wa siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati ambapo nilipofika hapa, wakati nilipokuwa nikiomba, nikaambia Mungu, kabla nisimame, naomba tu mambo mawili: ujidhihirishe kwa wema wako, na la pili upige muhuri ile ujumbe ambao unataka siku ya leo kanisa lako lipate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo mchungaji Evangelist Johana aliposimama, aliweza tu kuweza kunakili just kinagaubaga yale ambayo Mungu alikuwa ameiandaa. Na katika maisha yetu ni lazima tuwe na roho na ndiposa tukaweze kuweza kuvuka katika yale matatizo na zile shida ambazo zinaweza kuwa zinatukumba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sunday wakati ambapo nilikuwa nanena kuhusu in the process of making. Na nikaambia watu katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, part C of verse number 5, inasema ya kwamba naye Mungu alikutenga kwa sababu ya kazi maalumu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba kwa sababu ni siku kati ya siku 40 na siku 50, neema ya Mungu ambayo Mungu Yesu Kristo alitoka naye pale nyikani, ambayo iliweza kumsimamisha kwa sababu yale ambayo alikuwa anaenda kuyapatana nayo hayakuwa ni mambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tukahimizwa ya kwamba tuwe na shauku, tuwe na ile moyo wa kutamani, na ili ya kwamba tukawe tumejazwa na Roho Mtakatifu, na ili ya kwamba kila wakati ambapo mambo yanapotuzuba, wakati ambapo gharika zinapokuja, tunaweza kuwa na ambaye anaweza kuwa ndiye mtetezi wetu na sio mwingine, ni Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nami nataka kuendelea na lile neno, na nataka tunene kuhusu the location of God in the power of my life. Yaani mazingira ya Mungu ambayo ni ambayo ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kuna yale mazingira na kuna ile location ambayo ni lazima uingie mahala pale, ni lazima upenyeze mahala pale, na ili Mungu akaweze kukufanya vile ambavyo anakusudia. Kwa hivyo nikubalie nikuongoze kwa dakika ambazo sio mingi, ya kwamba tujue the location of God in the power of my life or in the power of your life. Kwa hivyo there is some location, there are some territories that we need to approach, that we need to go and to look unto them so that God can work together with our life. Bwana Yesu atukuzwe. Ingia nami katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 35 hadi 41. Mark chapter number 4 verse number 35 and up to 41. Marko mtakatifu ni aya yake ya 4 mstari wa 35 hadi wa 41.
Marko 4:35 to 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwa kuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? 41. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sitaomba kwa sababu baba askofu ametuombea kwa sababu ya neno. Basi wapendwa, nataka kunena kwa maneno machache sana, lakini ambayo yamejawa uungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ongea maneno mengi, lakini ndani yake kupate kupatikana neno ambalo linasaidia mioyo yetu. Tumeambiwa ya kwamba katika Marko 4 mstari wa 35 ukiteremka hadi 41, maandiko ya Mungu yananena wazi ya kwamba siku moja pale mwanzo ukianza pale verse number 1 inasema ya kwamba Yesu naye akawakusanya kando ya baharini. Kwa hivyo kuna location ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Kuna mahali ambapo Yesu mwana wa Mungu alikuwa lazima atimize yale Baba amekuja kuyatimiza. Na kama vile sisi wote tulitoka katika familia ambazo zinakaa aina tofauti tofauti. Kuna watu hapa tukienda kutembea kwenyu, kuna wengine wametoka katika nyumba za matope, kuna wengine wametoka katika nyumba ambazo zimejengwa hata kwa mabao. Kuna wengine labda kwenyu Mungu amewafanikisha na mmejenga katika lile jengo ambalo ni la mawe, na baadaye tukakutanika katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akawaita akawakusanya kando ya bahari. That is verse number 1. Na tukisoma yale tunaona Yesu alikuwa anatimiza wajibu wake, kwa sababu nimeanza pale katika Yeremia 1 mstari wake wa 5, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba nilikuumba na nikakutenga kwa sababu ya kazi maalum. Nataka ushike neno maalum. Tunapoendelea na neno hili, najua ya kwamba Mungu atakupa ufunuo kwa njia yake maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma tukasikia ya kwamba na Yesu akaondoka akawaambia, na sasa tuvuke katika ile ng'ambo. Kwa hivyo Yesu akaona ni vyema hatakaa mahali ambapo aliko, kwa sababu labda yale aliyokuwa anayafanyia hapo ni lazima yalikuwa yametimia. Maana Yesu hangetoka kama hajamaliza wajibu ambao Mungu alimtuma kwake, kwa sababu ile location ambayo Mungu alikuwa amemwandalia, ambayo Mungu alimuelekeza, ni lazima kwamba Yesu alikuwa ashamaliza zile shughuli ambazo Mungu alikuwa amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende moja kwa moja. Mstari wa 36 inasema hivi: wakawacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwako pamoja naye. Sasa ona, sasa ni wanafunzi wameweza kusikia sauti ya Mungu, wameweza kuambiwa na Mungu sasa twende. Na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba wakazichukua hata vitu ambavyo walikuwa navyo. What does that mean? Kumbuka pale mwanzo Yesu akawaambia ya kwamba kama unataka nikutumikia, unitumikie nafsi yako kwa mali yako na vyote ambavyo ulivyo navyo, na ili ya kwamba ukaweze kunitumikia. Halo, Yesu anakuandaa. Yesu anakuandaa, anakutengenezea a certain location, anakuangalia na ili kwamba wakati ambapo unapofika katika ile location, kumbuka ya kwamba labda wakati ambapo walikuwa katika ile ng'ambo, kabla hawajaanza safari, waliona Yesu wa kawaida, waliona mwanadamu wa kawaida, waliona mzee tu wa kawaida, waliona tu kijana wa kawaida, lakini hawakujua ya kwamba there are somewhere location that God is preparing To reveal his power upon his son. Hallelujah. Yesu alikuwa ameandaliwa mahali spesheli ambapo ni lazima angechukuliwa aingizwe mahala pale, na ili wakati ambapo atakapoingizwa neno la Mungu likaweze kutimia ndani yake. Wale watu hawangeamini, wale hawangejua ni nani aliyekuwa akiongea wakati ambapo walikuwa pale mwisho wa bahari. Lakini maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba wakaingia katika merikebu, wakaanza safari, na Yesu kwa sababu alikuwa amechoka, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba hakukaa in an ordinary place, alienda mahali ambapo palikuwa pamejificha na usingizi ukambeba. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unaona mtu hapa kanisani, neno linaendelea, ndiye huyo anaenda, ashaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wengine mkutano shuleni, ndiye huyo anaenda. Unakuta wazee wengine amefika kwa nyumba kwa sababu ya zile jitihada, kwa sababu ya kazi ambazo amefanya, ndiye huyo anaenda. Hata Yesu alikuwa mwanadamu. Yesu alikuwa anafanya kazi kwa sababu alikuwa ametumwa ulimwenguni kwa kazi maalum. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Muuliza mwenzako, unasikia kama inakuja? Mulika na gatoro ni garoka. Haleluya. Yesu akabebwa na usingizi. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa amebebwa na usingizi, kwa sababu Yesu alikuwa ashajazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu alikuwa anamuelekeza mahali ambapo alikuwa amemwandalia. Sasa Mungu akamuelekeza. Si Yesu alichagua, ni Mungu alimuelekeza hali ya wewe, enda pale utulie. Kwa sababu gani? Wakati ambapo Mungu anataka kujidhihirisha, to reveal himself upon your life, he must take you in a place where people shall recognize you in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda, yeye hana wasiwasi, yeye hana stress, hana budi, usingizi ukambeba. Na kwa sababu Mungu ndiye muumba mbingu, yeye ndiye muumba ardhi, na yeye ndiye ambaye ameumba maji, kukakuja msukasuko, kukakuja mashida, kukakuja matatizo. Yesu bado amelala na hana wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemweka mahali ambapo alikuwa amemwandalia, Yesu hakuwa na wasiwasi, kwa sababu sio yeye anajiongoza, ni Roho wa Mungu ambaye tulielewa asubuhi ya kwamba Roho wa Mungu ukamjia juu yake na akaweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo qualification number 1 ambayo Yesu aliona ya kwamba sasa yeye ako sawa ni wakati ambapo alitoka mlimani na akaona ya kwamba kama nimemshinda shetani, nami ninaamini yote ambayo Baba alinituma nitaweza kuyakamilisha, kwa sababu Yesu mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akalala, hana stress, hana wasiwasi. Suka suka ukaja, mashida yakaja, watu wakaona mwisho wao, wanafunzi wakaanza kuteta, wanafunzi wakaanza kunena, wakaulizana nini baya, labda wakaanza kufikiriana, labda wewe huendi na njia za Mungu, labda wewe unanena mambo mabaya. Lakini suluhisho ilikuwa in a located place ambapo Yesu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaitwa, wanafunzi wakaenda wakamuuliza, je, wewe unalala? Wakaenda na ukali. Mchungaji, sioni vile ambavyo walienda kwa upole. Wanaenda wamuulizaje, je, unalala na tunafanya nini? Wewe no ukoma na ithuĩ nĩtũreka atĩa? Kai. Labda Hali ambapo tuko. Yesu akaamuka akawauliza, je, imani yenu ipo wapi? Imani yako iko wapi? Na Yesu hakufanya kitu kingine, hata hakutumia ile neno ambayo Sunday tulihubiriwa pale. Akainua mkono, shida zikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena na nataka tuangalie baadhi ya mambo ni lazima upitie wakati ambapo uko katika shida, kwa sababu kitu ambayo tutakuhakikishia na hata mimi ninajihakikishia, kama tungali katika ulimwengu huu, lazima tupatane na matatizo, lazima tupatane na gharika, lazima tupatane na matatizo, lazima tupatane na magonjwa, kwa sababu tuko ulimwengu huu. Kuna mambo tatu ambayo nataka tuangalie kwa njia ya upesi sana. Number one, when you are being located in God's power in your life, number one, there is something that we call situation. Hali, situation. How does that situation look like? Hiyo situation inakaaje? Nataka tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 16:33. The book of John 16 verse number 33. Ili ujue ya kwamba the situation that we have, the problem that we have, the calamities that we pass through, the storms that overwhelmed us, that everything that we have, it is recorded. Even God himself is aware. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 16 mstari wa 33. Mama utatusomea.
Amen. Hayo nimewaambieni
Hayo ninawaambieni
mpate kuwa na amani ndani yangu.
mpate kuwa na amani ndani yenu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Woi, ulimwenguni mnayo dhiki,
lakini jipeni moyo,
lakini jipeni moyo,
mimi nimeushinda ulimwengu.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuko in a situation, wakati ambapo tuko katika hali yoyote, Yesu Kristo mwana wa Mungu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, katika Yohana 16:33 amesema ya kwamba haya niliyashinda, kwa hivyo pateni amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui nini ambacho unapitia, sijui ni matatizo gani ambayo imeniangamiza, sijui ni kuchekwa kupi ambacho tumechekwa, sijui ni ghadhabu gani ambayo imekuja juu yetu, sijui ni shida gani, sijui ni magonjwa yapi, lakini maandiko yametuambia siku ya leo ya kwamba haya yote naliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Situation. Situation ni ile hali ambayo wewe mwenyewe uko sasa. Can you fall back your mind? Hebu angalia ile changamoto ambayo katika maisha ambayo labda tunapitia, ambayo labda tunafika mwisho, ambayo wanafunzi walipofika wakati ambapo waliona merikabu inayumbayumba, waliona ya kwamba ile hali tuliyo nayo sisi wenyewe hatuwezi jisaidia, lakini Yesu mwana wa Mungu ambaye alikuwa amelala chini ya merikebu akasema ya kwamba imani yenu inatosha aje, kuweni na amani. Yesu anakuambia siku ya leo, jawa na amani. Mimi sijui ambacho tunapitia, sijui kile ambacho mwanadamu anapitia, sijui kile ambacho kanisa inapitia, lakini every situation, God is aware of every situation and he has a solution of that situation in the name of Jesus. Hallelujah. Soma Timotheo wa pili 1:9. 2 Timothy 1 and 9. 1 and 9.
Kitabu cha Timotheo wa pili chapter 1 verse 9.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
Ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu,
si kwa kadri ya matendo yetu sisi,
sio kadri na matendo yetu sisi,
bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake.
bali kwa sababu ya makusudi yake yeye mwenyewe
Na neema yake.
na neema yake.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele.
Neema hiyo tulipewa katika Yesu Kristo tangu milele.
Amen. Niendelee.
Hapana, iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua hali ambayo tupo, hali ambayo tunapitia, hali ambayo kila mtu ambaye anapitia. But what amazing that second to Timothy, ya kwamba he called us, alituita kwa mwito wake mwenyewe. Hata mahali ambapo tunaenda katika crusade, every day, every hour as we preach, usikuje kusema wakati ambapo nilihubiri niliokoa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye ambaye anawaita watu kwa mwito wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hawa wageni ambao wamekuja, ndugu yetu ambaye amefika, ni kukaribishwa, lakini mwito wa Mungu ndio ambao umekuita wewe mwenyewe, na kuna kazi maalumu ambayo Mungu amekuhifadhia mahali ambapo ni lazima wewe mwenyewe upenyeze mpaka mahali hapo, na ili ya kwamba uone kile ambacho Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Situation, hali. Sitaki kujua hali. Everyone ako na ile hali ambayo anapitia. Kila mtu kuna ile hali ambayo anapitia katika maisha. Labda unapitia hali ya janga ya ukosefu wa amani, lakini katika ile John number 16 number 33 imesema ya kwamba amani yangu iwe juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Timotheo anasema ya kwamba kwa ajili hiyo na kadri hiyo Mungu inasema aje? Si kwa ajili kwa matendo yenu, lakini na neema yake mwenyewe. Ni kwa sababu ya neema yake ambayo yeye mwenyewe alifanya kukuita kwa mwito wake maalum. Bwana Yesu asifiwe. Location of God's power in your life. Location ni mahali ambapo umeandaliwa. Location ni mahali ambapo ni lazima kuwe na kikao. Bwana Yesu asifiwe. Katika number 2, there is something that we call after situation. There is something that we call the reaction. Na sasa hapa ndipo watu wengi tunapoteanwa na Mungu, because when you react, you either react positively or negatively. You either react godly or satanically. Hallelujah. Lazima ufanye uamuzi. Na hapa ndipo Baba Askofu anatuambiaga ya kwamba Yesu Mungu mwenyewe akakupa uwezo ya kufanya uamuzi. Reaction. Mchungaji, umejikuta kwa tatizo. Umeenda mahali gari imeisha mafuta. Unaweza amua ya kwamba nitafunga gari na nilale hapa, na hakuna mtu atakuuliza. Lakini katika ile reaction there is something also we call repercussion. Ile maamuzi ambayo utafanya inafuatwa na kitu ambacho tunaita repercussion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie katika Philippians chapter number 4 verse 6 to 7. Hallelujah.
Kitabu cha Wafilipi 4:6 na 7.
Inasema aje?
Msijisumbue kwa neno lolote.
Sikia sasa, baada ya kuwa katika ile hali, baada ya kupitia hiyo janga la ugonjwa, baada ya kupitia hata kulala njaa, baada ya kupitia hata kukunywa strong tea, baada ya kupitia hata kufungiwa nyumba, maandiko ya Mungu inatuambia katika Wafilipi 4 Mstari wa 6 hadi 7 ya kwamba tusijisumbue
Kwa neno lolote, bali katika kila neno
kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba moja na kushukuru.
kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenyu na zijulikane na Mungu.
Amani ya Mungu.
Amani. Umemaliza 6. Simama hapo kwanza kabla tuingie 7. Sikia vile maandiko yanatuambia vizuri. Mama, tusomere aya kwa aya.
Msijisumbue kwa neno lolote,
We usijisumbue kwa neno lolote.
Bali katika kile neno
Ngai, bali katika kila hali ambayo unapitia
kwa kusali na kuomba
kwa kusali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru,
haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zenyu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila hali, katika kila hali tumeanza in a situation. The first thing, the first reaction when God is preparing a location, ni lazima kuwe na kitu ambayo inaitwa situation. Ni lazima kuwe na kitu ambacho Mungu anakuandalia. Ni lazima kuwe na darasa ambalo Mungu ni lazima upitie, na ili ya kwamba utakapotoka katika hiyo daraja na katika hiyo darasa, Mungu akufanye na akupeleke mahali ambapo Mungu amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali tunauliza tukifikiria kama wanadamu, wale wanafunzi walikuwa katika ile merikebu, kama waliinua imani yao na kumulilia Mungu kwa imani bila unafiki na bila kutegemea kitu chochote, je, unafikiria Mungu hangewasikia? Angewasikia, kwa sababu Mungu ametuambia katika kila hali ombeni. Bwana Yesu asifiwe. In every situation be a prayerful person. Lakini sasa hapo ndipo tunapotelea, kwa sababu ndio uko katika hali, lakini sasa ukikosa kuomba, je, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tumjulishe, je, unafikiria ndio Mungu anajua? Anajua hata kile kitakachofanyika, lakini anataka wewe uingie katika hiyo hali na ukate kauli, you make your own reaction, na uingie katika hali ambayo Mungu mwenyewe amekuelekeza, na sio ingine, ni kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Matthew 7:7 inasema ya kwamba ombeni mtapewa. Yesu mwenyewe na Mungu Baba akatupea kibali ya kwamba chochote ambacho utakachoomba atatupea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia katika janga, hata kama unapitia situation gani, omba, omba, omba na utapewa.
Amen. Amen.
Unaomba kazi, dada wetu ameomba kazi. Bwana Yesu asifiwe. Dada wetu kutoka Kilifi, wale wadada wawili, katika ile kazi sio kukaa tu walikaa kwa nyumba. Hata kama waliomba, ni lazima wakuwe walichukua kalamu, kwa sababu hii ni kazi ya dunia hii. Wakaenda to a process of writing, wakajiexpress, I'm so and so kutoka maeneo haya, my details are so and so, na naza mimi I'm professional in this area, na lazima mimi ninajua huyu, lazima apeane ile experience ako nayo, na ili ya kwamba atimie kuingia katika hiyo kazi, ni lazima akuwe amepitia hali ya kuomba. Hata kama ameenda akaomba mwanadamu, naye Mungu anasema ya kwamba omba na utapewa, bisha na utafunguliwa, tafuta na utapata. Bwana Yesu asifiwe. Omba na utapewa. Verse number 7.
Na amani ya Mungu
Na amani ya Mungu,
ipitayo akili zote
and that peace that surpasses all man's understanding,
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo.
Amen.
What does it mean? Ya kwamba ile hali ambayo tunapitia, the only cause anataka kwako, number one, be a prayerful character.
Omba. Hakuna mtu ambaye atakuombea. Amekuambia wewe omba. Kabla ukuje, sisi kama ushirika hatujui kile ambacho unapitia. Unafaa kabla wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe nijiombee. Na ndiposa katika kanisa letu, katika ratiba ya wiki mzima, ni lazima tukuwe na siku ya maombi ambayo ni siku ya Friday. Lakini sasa nikisimama niseme wale ambao tunakuja katika maombi tusimame, hakuna. Hiyo siku ndio tunakibishana na customer wale wa saa mbaya, ndio tunakibishana na kufanyisha watoto homework. Si baya, ni vizuri wafanye homework, na ni vizuri kuuza, na ni vizuri kufanya kile ambacho kitakusaidia, lakini Mungu anatuhimiza ya kwamba tuombe. Kanisa la Mungu, mambo ambayo tunapitia, wapendwa wa Mungu, wa mama zangu na dada zangu na ndugu zangu, ambacho tunapitia sasa, ambacho wewe mwenyewe unapitia, hata baba askofu akifahamu, hata chairlady akifahamu, hata mama yetu wa kanisa akifahamu, ni lazima wewe mwenyewe ujitambulishe kwa Mungu na uweze kuomba, na ili ambacho utakachoomba, na ili ya kwamba kile ambacho unahitaji, ukiambia Mungu unahitaji amani, Mungu ataachilia amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumaliza, the other one, baada ya reaction, kwa sababu nimekuambia the reaction you can react either positively or negatively. Unaweza react ile kitu ama ile reaction ambayo utakata kauli, either ikusaidie zaidi ama ikudhulumu zaidi. Na sasa nataka tuende namba 3 ambayo ni solution. Solution. Now, how can you solve that reaction that you have made? We started by situation. Niko katika hii hali. Sasa mtu mwenye ako hali amekaa tu. Unless the mind come, ufanye kufanya kitu ambacho kinaitwa reaction. Then after reaction, what is the solution of that reaction? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walisoma kidogo, hata kama sisi hatukusoma hiyo Kifaraja na Kinigeria, lakini tumeambiwa kwenye sisi hatukufika watafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna subject ambayo tulikuwa tunaita chemistry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna part kidogo pale hivi ilikuwa inaitwa practical. Na practical, kitu ya kwanza haungeifanyia popote. Ni kweli mwalimu? Si ndio? Practical lazima ungejiandaa uingie in the laboratory room. Hallelujah. Na ukiingia in the laboratory room, mara mingi in that laboratory there was person to give you solution on direction on what you shall do. Hello? Kuna kitu nataka kunena hapa. Na wakati ambapo uko in that laboratory, kuna ile chemicals ulikuwa unaambiwa ya kwamba ni lazima ufuate hii, uweke hii, uweke hii ndio upate hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna solution ambazo ulikuwa unachanganya zinatoa moto. Haleluya. Kuna zingine tulikuwa tunatoka nje kwa sababu ukiwa ndani hauwezi zifanyia zile practical in that laboratory. Why? It will affect you even to your health. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa nini tulikuwa tunaenda nje? Kwa nini mlikuwa mnatuambia toka nje? They are very reactive. They are very reactive. Tulikuwa tunasema they are vigorously reactive. Bwana Yesu asifiwe. Zingine ulikuwa unaweka kwa maji hata hakuna effect. The same situation that we have. But how is that reacting you? Inakukoroga aje? Sasa vile ambavyo inakukoroga, sasa solution ni juu yako. Bwana Yesu asifiwe. In that reaction umeambiwa tu wewe kile Mungu anahitaji. Kwa hiyo hali ambayo uko nayo ni maombi na ujawe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amani ya Mungu ambayo inapita mawazo na kuelewa kwa mwanadamu ndiye ambaye Mungu anakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Solution. Luke 4:40 to 41. Nikimaliza, na mpokee salamu za Mama Esther kutoka Rurigi.
Amen.
Jana alinipigia simu nikiwa kanisani na akaniambia nisalimie kanisa leo.
Amen.
Luke chapter number 4 verse 40 and 41.
Na jua lilipokuwa
Sikia, najua nilipokuwa
likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake.
ni kichwa.
Akaweka mikono juu yao. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Turudie. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali wakawaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Solution. Solution. Baada ya hizo situation zote unazopita, imagine mzazi wako hawezi kusaidia. Baada ya hayo gharika zote ambazo unapitia, baada ya hayo magonjwa ambayo unayopitia, imagine rafiki yako hata kusaidia. Imagine bibi yako na mzee wako hata kusaidia. Kile ambacho Mungu anatuambia, baada ya hayo yote wakakimbia kwa Mungu wakamletea shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kanisani ukiwa na sababu. Usikubali miaka nenda miaka rudi ukabaki vile ambavyo ulivyoingia katika kanisa hii. Lako tu umebakia kusema ya kwamba nimekaa katika kanisa miaka kiasi hii. Lako tu umesema kanisani mimi nimeleta huyu na huyu. Lakini kile ambacho tunahitaji zaidi ni ya kwamba Mungu mahali ametuandalia ile kazi ambayo Mungu alituandalia akatuwezeshe, na ili ya kwamba tukaitimilishe, na ili ya kwamba atakaporudi tutalipwa ile kazi ambayo Mungu alituandalia katika jina la Yesu. Waimbaji wamesema ya kwamba derereka derereka ukanyiterera, derereka derereka ukanyiterera. God is still willing to hold you despite the situation that you are, despite the problem that you have, despite the challenges that you have. God is still watching. God is still looking, and He is ready to hold you, Mwinjilisti, and take you to the next location in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Usiangalie hali. Wewe inamuomba. Usiangalie hali. Solution situation ambayo uko nayo. Number one, Mungu anaijua. Mungu anaijua na ndiposa anakuhakikishia ya kwamba amani yake ikae juu yako. Reaction after kuchukua hiyo reaction, be a prayerful character, kuwa mtu ambaye ni mwombezi. Wacha kanisani kupatikane akina watu, kupatikane kikundi ambacho kitamlilia Mungu usiku na mchana, ambacho kitakuwa kikimwimbia Mungu usiku na mchana, kwa sababu ile reaction ni maombi na kukaa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Want to thank a team ambayo hapa Wednesday kuna kuwaka moto. Wednesday hapa kuna kuwa kumewaka moto. Friday hapa kuna kuwa kumewaka moto. And that's why unaona ya kwamba anything that we start, God is together with it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba nacho kile mtahitaji nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mtanililia, nitawaangalia na niwatimizie haja ya nyoyo zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho unapitia? Si ukubali Mungu katika kanisa hili. Usikose kanisani. Ingia kanisani asubuhi, pata nafasi yako, lilia Bwana, lilia Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Dada wetu, my neighbor, usikose kuja kanisani kwa sababu umeacha mama Ejo akifua nguo nje. Wewe mpite hapo, kimbia kanisani kwa sababu mama Ejo amekuleta tu mahali ambapo Mungu amekuandalia, na ili ya kwamba ukaandaliwe, na ili ya kwamba Mungu akafanye kile ambacho anahitaji na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dada zetu, hata mkienda, enda na hili neno, ambia Mungu, hata kanisa hilo nimeona wakati ambao ulikuwa umeniandalia, na sasa Mungu anaweza reverse the impossible to be possible. Remember, this year is a year of divine possibility. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho ulitaka Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata hii kanisa si ajabu hii mwaka tuweke viti pande hii, tuweke viti pande hii. Nisimame hapa, labda nitapewa nafasi ya kuwa MC. Niseme sasa tusimame sote tunapoingiza bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tusimame sote tunapoingiza bibi harusi, kwa sababu hii mwaka ni mahali ya kufika, mahali mwanadamu hawezi. Sasa ni Mungu anatuweka hapo, na ni Mungu ni lazima atufikishe hapo katika jina la Yesu Kristo. Nataka kabla tusimamishe baba askofu, tupate tu dakika 5. Mimi sijui. Na this time let us be serious. Usiangalie mwenzako. Let us be our foot. Tusimame tu sasa, nimemaliza. Usiangalie mwenzako. Hajui hali ambayo unapitia. Hajui hali ambayo unapitia. Na see somebody to pray now. I want somebody to raise even hand. Your situation is not my situation. Your situation is not neighbor, not that parent your situation. Just raise up your voice and tell God, this wonderful evening, I want you, Lord, I want you to take me to your location. Katika jina la Yesu, inua sauti yako, mwambie Bwana, siku ya leo ninatamani ukanipeleke katika maeneo ambayo umeniandalia. Siku ya leo ninatamani ukaniingize mahali ambapo utabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako. Somebody to pray. Wewe ni mzee, umepitia ndoa, unaingia pale nyumba, unashindwa ufanye nini. Inua tu sauti yako, ambia Bwana, ambia Bwana, unaijua hali, unaijua hali. Ambia Bwana, ndio unajua mimi ni bibi ambaye hana mume, ndio unajua mimi sina mke. Bwana unajua. Inua sauti yako, ambia Bwana anaweza. Ambia Bwana, inulia Bwana sauti. Shakara bagandara babosaya rebadoke kerebozandara rebazokorobo katika jina la Yesu. Father, we thank you. Jesus, we thank you. Moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu Bwana, moyo wangu wa kutamani Bwana,
Moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani.
Bwana unapoinua niinue Bwana.
Unapoinua niinue, unapoinua
Inua mikono yako mbele za Bwana, inue Bwana.
unapoinua niinue,
Bwana unaporejesha nirejeshe Bwana.
unaporejesha nirejeshe, unaporejesha nirejeshe Bwana, unaporejesha nirejeshe,
Jekarade sabarabarabarabosikiriri. Bwana unaporejesha nirejeshe Bwana.
oh, unaporejesha nirejeshe.
Oh. Haleluya! Inua mikono mbele za Bwana.
Kwa ajili ya neno lako limezungumzia ushindi tunapokuwa watu wa kuomba, wakati situation inapotokea, jinsi tulivyo zaidi ya washindi. Asante kwa ajili wewe unawapa ushindi wale ambao wanalolitafuta jina lako kwa kuomba na kunyenyekea mbele yako, wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu tangu asubuhi, jinsi neno lilivyokuwa linaendelea. Baba, unawapa ushindi, maana unawapa nguvu, ewe Bwana. Asante kwa ajili ya neno hilo ambalo umenena nasi, ewe Mungu, maana wakati tunapokuamini kuna amani, amani inayofurika ipitao fahamu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uwepo wako, nguvu na uweza siku hii uliyetuandalia. Nimebarikisha wapendwa hawa wote waliokusanyika pamoja nasi katika nyumba hii yako, ewe Bwana. Baba, ni asante. Liba likontaya levai liva likontom limaraban likontom liva likontaradan. Thank you, Jehovah God. We honor you, Lord. We thank you. We thank you, the King of Glory. Father, my kontaya livari kontoi imara kara my kontaya biae masarabai my kontorobon imara kara my kontaya idaradon. Uinuliwe Mungu Bwana wa majeshi, wewe ambaye umetupea neema katika siku zote tunazoishi. Wewe Bwana wa majeshi unayepigana vita vyetu, wewe ambaye unayetupea ushindi katika hali zote, jina lako liinuliwe na litukuzwe. Asante libarakara mainon. Father, we thank you for your grace. Thank you for your favor. Thank you, Jehovah God. We honor you. We thank you, Lord. Father, thank you. Likontom imarakanton ebai misorobon limarakanton. Father, thank you. My kontara baedo biaeri vaeri maeri kontoro limaraban. Thank you, limaeri kontom. Father, thank you. Limara kantoya. We thank you, Jehovah God. We thank you for your mercies. We thank you, we honor your holy name. We bow before thee, O God, this great day you have made for us. Thank you for this gathering, the gathering of your people, the gathering of the saint of God. Liba libarado. Thank you, God. Likontorobo. Baba, sasa kwa ajili ya nguvu na uwezo wa neno lako, tunapoondoka, naomba neema yako ikandamane pamoja nasi, tuongoze, tupe wiki njema ya baraka, tupeleke tena na uturudishe katika nyumba yako tukiwa na ushuhuda wa miujiza na ishara na maajabu yakifanyika, kama vile ulivyonena nasi. It is the year of favor and divine possibility. For everything will be possible through you, Jehovah God. What we have been waiting upon, Father, we are receiving in the name of Jesus, because it is the scripture that speaks to us this great day, that with you, Jehovah God, Nothing shall be impossible. In the name of Jesus. Father, we thank you. We thank you. We thank you. We thank you. And now, Father God, your name be magnified, be glorified. Likontoroborodon. We worship your holy name. All of us, we are worshiping your holy name. When your name is mentioned, Jehovah God, for none like you, my Father, in the name of Jesus Christ, may you establish unto these people, Jehovah God. May they see you in a great way, my Father. May you elevate them in a special way. In the name of Jesus. Thank you for the new levels that God is setting you for the glory and honor of his holy name. God is doing wonders upon your life in the name of Jesus. Thank you, God, for the finances. Thank you, God, for the good health. Thank you, God, for the clarity of mind. Thank you, God, for sound mind. Thank you, God, for a likontoi, limarakarason, limarabaradon, emarakararaoni, indorobon. Thank you, Limara Saraban. Thank you, Lidoro Konton. Father, thank you for the signs, wonders, miracles you are performing upon our lives, Jehovah God. For you are making the way. You are opening doors in the name of Jesus. Thank you, Limara Kantoya. Iyaravara Karasaraloni. Emere Kontoe. Enara Kararane. Maradon. Hivaroboroson. My Father, thank you. Thank you, Rido. Misarabarado. Oh, Kontoi. Imarabarado. We thank you, Father. We glorify your holy name. Father, thank you. Jehovah Ngai, nĩndagũcokeria ngatho. We wĩ mwega ĩ, we ũgegagia ngoro citũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. This great day, we are standing before your presence. Father, now for the glory and the honor of your holy name. Father, see through us. May the Lord see you through and meet all you need in the name of Jesus Christ. May your prayers be answered. God be with you, dear ones, in the name of Jesus Christ. Baba, sasa asante kwa ajili ya kutupia nafasi ya kukutana na neema hii, ewe Bwana, ya kuleta watu katika nyumba yako. Sasa wewe uwezaye kufanya zaidi kuliko tuwazavyo, wewe unaofanya zaidi kuliko tuombavyo, wewe unaofanya zaidi exceedingly above. We trust you, God. We fix our eyes to you. Father, we trust you. Oh, Father, thank you. Sasa twaomba neema yako ikaandamane pamoja nasi, tuhurumie siku zote. Bariki kazi ya mikono yetu. Wale ambao hawana kazi wakapate, wale ambao umewapea kazi ikanawiri, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. New levels, promotion, even greater things happening upon your life, being done according to your prayers in the name of Jesus. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, labda uko pamoja nasi, ungehitaji ombi lolote, uje tuombe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Labda ungetaka wokovu, njoo upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Labda ungetaka kujiunga na ushirika huu, njoo nikuombee maombi ya ushirika. Labda wewe mwenyewe una jambo ungetaka Mungu akufanyie la dharura, njoo, kuna muujiza hapa kwa jina la Yesu Kristo.